Bwana, kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya KMC dhidi ya Namungo umemalizika kwa sare ya suluhu bin suluhu. Tumekutana hapa na mjomba Kapela wa kudumu, mtoto wa mjini.
Maneno tu ya kimjini mjini, unajua unapokuwa katika jambo huwezi kuanzisha kikundi cha ngoma alafu wewe mwenyewe ukawa una mwimbo.
Ndio.
MBWIGA MBWIGUKE hapa mkola wa nyani kibogo nkia gando keke gando kaka ball control ball balance ball taxi ball blind tema mate kushoto fukia kulia. Kila timu inayokwenda kapteni. Lakini kizuri ambacho mimi ninachotaka kuambia tu wanasoka, tusipende sisi vilabu hivi vikubwa tu peke yake. Kama leo limepigwa bonge la game leo, lakini washabiki hakuna kabisa. Sasa kwa nini tunachagua na wakati sisi tumeshaamua kulipenda soka? Ukilipenda soka ina maana sasa umeamua kufanya kazi ya ungaliba. Wewe unakuwa huna huruma, unakuja kuliangalia kabumbu, unapata burudani. Leo tumepata bonge la burudani ya KMC na Namungo.
Shida ipo wapi watu mpaka wanachagua game kwa namna ambavyo unatazama?
Tatizo wengi sana wanakuwa kamkumbe. Unajua soka bwana lina wenyewe. Wengi ambao wanazozipenda hizi timu hizi kubwa kubwa wanakuwa kamkumbe. Kamkumbe maana yake nini? Unapenda timu tu, lakini wewe mwenyewe ule mchezo wenyewe hujui. Ndio maana wanakuwa watu wengine wanahamahama tu. Anakuwa anahamahama kama bisi kwenye kikaango. Lakini mtu wa soka sasa lazima kama ukisikia kipute unakuja kuangalia. Tumeona mambo makubwa leo hapa.
Bwana Mbwiga, mimi nataka tufahamu kuelekea katika mchezo wa baadaye ambao unapigwa majira ya saa 4 na kamili za usiku. Kwa mara ya kwanza tunaweza tukasema kwa ngazi ya klabu mchezo unapigwa kwanza saa 4 usiku. Wewe mtu wa historia, tunataka tukumbushe Simba Sports Sunderland ishawahi kucheza huko nyuma muda kama huo?
Kwa muda kama huo Simba kwa kweli haijawahi kucheza, lakini mimi ninachosema Simba kucheza usiku sio vitu vya ajabu kwao. Simba kucheza usiku ishazoea, na Simba sio timu ya kubeza, hasa ikifika time kama hizi. Ndio mara nyingi wala wengine wala Waswahili wa pwani anakuambia bwana ngaliba ogopi mkojo. Kwa hiyo Simba kama akishafika sehemu kama hizi anakuwa kabadilika kabisa. Na mimi mwenyewe leo Mbwiga Mbwiguke mpaka unaona katika viwanja hivi, ina maana leo afebeki afekipa. Nasemaje ncha mkuki haipigwi konzi. Mimi mwenyewe nimekuja kuiangalia Sunderland inavyofanya mambo leo. Kwa hiyo naamini kabisa leo kutakuwa na balaa kubwa. Kwanza unajua nyoka anapoingia nyumbani, ugomvi kwanza mnabidi umalize na mwenzio. Mumtoe nyoka kwanza. Kwa hiyo mimi napenda kabisa wadau wa soka wote wa Tanzania pamoja na wapinzani wao Kuala Lumpur Malaysia katika hili kidogo nao watulie tulie, nao zamu yao itafika, nao Simba nao watulie tulie. Ili jambo kubwa. Na Simba hapo wakiingia robo finali si anawabeba wengine. Kwa hiyo utango utambayo nge ndani ukazae, sinuniane nuniane bure.
Yaani ndio kwa namna ambavyo unakitazama kikosi cha Simba, wengi timu wanacheza nayo US Gendarmerie wanaichukulia kama ni underdog. Huoni kama hii itawasumbua kama alivyofanya na Jwaneng kwamba mpaka wakaondoshwa katika ile hatua ya ligi ya mabingwa?
Mimi kwanza wanapenda sana udagaa udagaa. Japo kwa migari ya mkaa kwenye mpira inakuwa imo, yani wachezaji wa kongwe, lakini ule mtoto Sako kama kule nyumbani sisi Uzaramuni tunamuita kinyoka mdimu. Unajua kinyoka mdimu? Kuna nyoka fulani anakaa kwenye ndimu, yeye hali zile, lakini ukaenda na kukataza.
Ndo nani?
Alafu nyoka ukuti, yani akamatiki. Kwa hiyo tutaona vitu vizuri sasa hivi katika timu kama hizi. Mfano kama wewe unavyoona mtu kama vile Kuala Lumpur Malaysia, yule mtu anaitwa Mayele. Mayele yenyewe mkidondosha basi shughuli imekwisha. Kwa hiyo leo tutaona vitu vingi, na huku katikati vile vile kama Mkude mwenyewe unamuona jinsi sasa hivi alivyokuwa mtu nungunungu anapigia mbali.
Nungunungu.
Sio mtu kwamba mpaka labda tumpe Kagere, akichungulia anapiga. Kwa hiyo leo mimi nasema wapenzi wa soka waje kuangalia burudani.
Ndio.
Lakini siku zote kila mtu anamsifia mkewe. Mimi siwezi kuwasifia wageni wakati mimi nyumbani hapa Sunderland ndani ya Bijo, mimi lazima niwasifie Sunderland ndani ya Bijo. Japokuwa unajua ule unadunda na hauna mwenyewe.
Mara nyingi Sako amekuwa ananyunyiza. Hebu nyunyiza kwanza. Sako leo atanyunyiza tena?
Ile mipango. Itikadi tu, lakini mimi shughuli yake naipenda kwa sababu kama anapiga anakamua, kama anapiga anakamua, alafu anatia kule. Na mara nyingi yule jamaa akifunga magoli yake, nyewe wachezaji wa timu pinzani amwende kumfuata refa, maanake katoka humu. Unajua siku zote dereva hatoi shingo.
Mnabaki mnadua tu.
Ukimwona dereva anatoa shingo, wewe si dereva, dereva saiti mila. Ndio maana unakuta mafundi wengine ukimwona anatoka uwanjani msafi, sio fundi wewe umetoka gereji grisi mpaka kwenye macho, wewe saidia kazi. Fundi achafuki.
Mshahara tarehe 60.
Kawaida tu hiyo. Mbona tushazoea. Unga robo change rudi.